Na ili swali watu wengi sana wanajiuliza, na hasa tukija katika upande wa uimbaji wa nyimbo za Injili, kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana kwamba ipi hasa ni staili husika ya uimbaji. Maanake tunaposema hii ni nyimbo, huu ni wimbo wa gospel, au tunaposema huu ni wimbo wa Bongofreva, au huu ni wimbo wa kidunia. Watu wengi wamejiuliza maswali, inakuwaje wakati mwingine, je, kama wimbo wa gospel ni maneno ya Mungu, je, mwimbaji wa kidunia anayeimba nyimbo za kidunia anaweza kaimba wimbo wa gospel? Nini kwanza tunaposema huu ni wimbo wa gospel tunamaanisha nini?
Okay. Cha kwanza nataka niseme kwamba uimbaji asili yake ni mbinguni, na uimbaji ni kitu kikubwa sana ambacho asili yake ni mbinguni. Tunaposema gospel, gospel ni injili au habari njema, na habari njema kwa watu wote. Kwa swali lako la msingi linazungumzia kwa nini waimbaji wa gospel wanaweza akaimba nyimbo ya Bongofreva au Bongofreva akaimba gospel.
Kwanza hapo watazamaji kwanza waelewe. Tunapozungumza kwanza wimbo, tunasema hii ni wimbo wa gospel.
Gospel.
Yaani nini hasa wimbo wa gospel? Maana yake ni nini? Dhumuni la wimbo wa gospel ni maana yake ni nini kwanza?
Lile neno gospel ni habari njema, ni injili, habari njema ambayo hiyo habari njema anatakiwa anayeihubiri kabla ya kuisema yeye mwenyewe maisha yake yawe
Habari njema, Injili. Ya Injili, ya habari njema.
yana reflect ile habari njema kabla ya kuimba. Lakini kuimba, hao waimbaji wamegawanyika katika maeneo mawili, nataka nieleze kidogo.
Ndio.
Hao waimbaji wanasema wanaohubiri habari njema, kuna waimbaji wanaomhudumia Mungu,
Katika maeneo mawili, eneo la kwanza
alafu kuna mwimbaji anayewahudumia watu.
watu, ndio.
Yes, anayemhudumia Mungu katika ulimwengu wa roho, kuna aina ya mavazi wanatakiwa wanavaa, sio mavazi haya, mavazi ya kiroho, kwa sababu unapomhudumia Mungu unamhudumia Mungu ili ahudumie watu.
Na kiroho.
Lakini huyu mwimbaji anayehudumia watu anaimba nyimbo zile za entertainment, nyimbo za kuemotion, nyimbo za kutia moyo. Kwa mfano, tunao waimbaji, unamkumbuka mwimbaji Fanuel Sedekia, alikuwa anaimba nyimbo za ibada. Unajua nyimbo zake mpaka leo zina uhai.
Zinaishi.
Kwa nini zina uhai? Yule mtu alikuwa ni kwenye kundi la waimbaji wanaomhudumia Mungu. Wanapomhudumia Mungu, Mungu anashuka kuwahudumia watu. Lakini unaweza kukuta kuna mwimbaji huyu dada yetu Rose Muhando, yeye Mungu amempa ofisi yake, yeye ni kuhudumia watu.
Watu.
Ndio maana unaweza akaimba nyimbo zinazogusa maisha ya watu. Sasa hao waimbaji wamegawanyika, wana ofisi kabisa, ni ofisi kabisa. Okay, na hawa waimbaji wanaoimba hizo nyimbo zingine za upande wa pili, wao pia kuna kitu kinaitwa uvuvio.
Uvuvio.
Uvuvio, source of anointing, chanzo cha ule upako, kwa sababu kila kitu kina chanzo.
Source of anointing.
Sisi asili yetu tunaohudumia Mungu, asili yetu ni ule muda unaotenga kuwa na Mungu. Na unapoimba uhuimbi tu kwa sababu umesikia kuimba, unasikia mnong'onezo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Mungu anakusemesha imba hivi, ndio unasikia ule wimbo una compose song, ndio sasa upako ule.
Ndio hiyo anointing sasa. Pako.
Daudi alikuwa ni mmoja wa musician, ameimba zaburi zote zile ni nyimbo. Sasa kwa nini ameweza kuimba nyimbo zaidi ya 150 nyimbo zile? Kwa sababu kila siku Mungu alikuwa anaweka wimbo ndani yake. Nasikia alikuwa anaweka wimbo ndani yake, na akiimba zile nyimbo zinamhudumia yeye, zinahudumia watu.
Aha, kwa hiyo baba, hapa ni kuna point nimeipata. Kwa hiyo uimbaji wa gospel tukiachia kuimba tu, lazima uwe na hiyo anointing, upako, kwa sababu huo upako ndio unaenda kuhudumia watu.
Upako.
Okay, sawa.
Sasa maana ya upako ni nini?
Ndio.
Upako ni mafuta.
Mafuta.
Acha kipawa.
Ndio.
Sizungumzii kipawa, nazungumzia upako, the anointing.
Anointing.
Kuna watu wamezaliwa wakiwa na upako wa kuombea watu wanapona. Kuna watu wamezaliwa na upako wa kutabiri au kuona shida za watu. Lakini kuna watu wamezaliwa na upako wa musician. Yaani music inakuwa mziki kwenye maisha yake.
Mbinguni.
Lucifer ndio mwanzo, ni mtu wa kwanza kwenye mziki.
Yeye ndio wa kwanza aliyepewa huo upako wa kuimba, na yeye alikuwa ndiye anamhudumia Mungu. Alikuwa ni kerubi ambaye alipokuwa akiimba upako na nguvu za Mungu zinashuka.
Ndio.
Malaika na zikishuka zile nguvu za Mungu, Mungu anabidi ashuke kuhudumia wale malaika.
Ndio.
Naona kabla sisi wanadamu hatuja kuwepo duniani. Na malaika walipokuwa wakimuona Mungu ameshuka, ilibidi wote wapomoke kifudifudi kumwabudu Mungu.
Ndio.
Na yeye Lucifer alikuwa ndio kerubi afunikaye, anapoabudu uwepo wa Mungu unatawala na Mungu anajisikia vizuri katika uungu wake. Kwa hiyo baada ya kuota kiburi, Mungu akamshusha kuzimu, akamshusha chini Lucifer, lakini hakumnyang'anya uweza ule. Naona, na ndio maana utaona hao waimbaji wa upande wa pili wana huo uwezo wa kuimba, kwa sababu Lucifer yule baba wa uongo hakunyang'anywa ule uwezo hakunyang'anywa, aliondolewa utukufu, the glory.
Kuna pointi yako baba nimeipata mwanzoni. Umesema katika zile sifa mbili za mwimbaji, umesema ya kwanza awe na vazi la rohoni. Kwa hiyo nikaja kugundua kitu.
Yes.
Kwa hiyo sasa lile vazi mtu anapolivaa ndio inampa supporter ya connection na hiyo anointing, si ndio? Aha, kwa hiyo ndio
Kitabu cha Ezekiel kinazungumzia kipindi kile wana wa Israeli walipopotoka, walipoiacha nyumba ya Bwana. Kuna Walawi ambao waliondoka nyumba ya Bwana, hawakulinda ile hema ya Bwana. Anasema Mungu anasema hawa watu hawatonihudumia mimi, hawa watu watawahudumia nyinyi watu, na mavazi yao yatakuwa ni mavazi ya pamba yatoayo jasho. Unaona, hawa Walawi kwa sababu hawakunilinda, hawakulinda hema ya Bwana Israeli walipopotoka, hawa watawahudumia nyinyi. Lakini Biblia inasema wana wa Sadoki wao walilinda hema ya Bwana. Anasema hawa watanihudumia mimi, na mavazi yao yatakuwa ni mavazi ya kitani, mavazi yasiyotoa jasho. Waimbaji wanaomhudumia Mungu huwa hawahitaji kutumia nguvu kubwa.
nguvu sana, kwa sababu tayari wao wana anointing
They have created to worship him. Na wanaposimama kuimba hahitaji kurukaruka hivyo. Akiwa anaanza tu kusema, unaona atmosphere inabadilika na kila kitu kina change.
tayari.
Lakini hawa wanao ofisi nyingine hii, hawa waimbaji wanaohudumia watu, atahitaji kutumia jasho atahitaji kutumia nguvu sana ili apenetrate katika mioyo ya watu. So tuna changamoto kubwa sana sasa hivi, waimbaji wengi wanatumia nguvu kubwa, na hii haihitaji hivyo. David ambaye ni kioo chetu kwa waimbaji, yeye alikuwa na upako wa kifalme, yani uwezo wa kuongoza, alikuwa ni mpiganaji vita, lakini alikuwa na uwezo wa kuimba kwa sababu alikuwa na hiyo, alikuwa created katika kuabudu na kuimba, kumhudumia Mungu. Maanake alipokuwa akiabudu, mapepo yanamwachia mtu yeyote. Kama aliweza kumwachia Sauli, hata watu walioko karibu na Sauli walifunguliwa. So tunahitaji kupata waimbaji ambao wakiimba hali ya hewa katika ulimwengu wa roho ibadilike.
Bishop, kuna swali ambalo natamani kujua, watazamaji wanatamani pia kufahamu. Ni moja kati ya maswali ambayo nakutana nayo sana mtaani.
Ndio. Sawa.
Watu wanapata shida wanaposema huu wimbo wa gospel. Kwa hiyo na nyinyi mnaimba kama hivi. Inanipa shida sana. Lakini kwangu mimi nikajiuliza, kwani si wimbo wowote ukiweka tu maneno ya kimungu unafaa? Sasa bora leo nimekupata, utakuwa ni solution ya maswali haya ya watu ambao wengine wanatazama hii documentary ili waweze kujifunza zaidi. Ninachotaka kufahamu watazamaji, ambapo kitu ambacho wamenituma, kitu ambacho wanahitaji kujua ni kwamba ni sahihi hizi staili za uimbaji wa kidunia kuingia kanisani, wewe kama mtumishi wa Mungu, ili sasa tuelewe, tujifunze. Je, ni sahihi kukopi staili zao, labda mziki fulani staili, labda niseme mziki, labda niseme tu labda singeli, maana ni ujumbe tu wa Mungu tunaweza tukatengeneza. Je, wewe kwako kama mtumishi wa Mungu, wewe ili unalizungumziaje?
Mziki wa duniani una chanzo chake. Kuna mahali unakuwa composed na mfalme anayesimamisha hiyo music anajulikana.
Kwa wale watu wanaovuviwa hizo roho kuimba hiyo music, kuna mali wanapata hizo huo ufunuo.
Ufunuo.
Ehe. Na sisi watu tunaoimba habari njema.
Ngoja kwanza baba, ngoja kwanza.
Yeah.
Unaenda speed. Kwa hiyo nimepata hapo kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza nimepata ufunuo.
Ufunuo.
Issue sio instrumental, issue sio style, issue ni ufunuo.
Sio instrumental. Kwanza ufunuo, lakini pili source, chanzo cha upako.
Ehe, ufunuo. Upako.
Anasema Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu, mwangaza wa njia zangu. Sasa neno la Mungu linapokuwa limejaa kwenye maisha yako kama taa, utapata ufunuo. Roho Mtakatifu atatumia neno lile kulibadilisha kuwa wimbo. Unaona? Atatumia ile neno la Mungu kuwa wimbo. Lakini pia unapokuwa umeijaa dunia kwenye moyo wako, vile vile upande wa pili utatumia yale changamoto zile kutafsiri kuwa nyimbo kwa ulimwengu. Utaona waimbaji wa upande wa pili wanaimba hasa juu ya mahusiano, mapenzi au changamoto zinazowasumbua watu maisha. Kwa mfano Angela Chibalonza ana uimbaji wake mpaka leo una nyimbo zake zinaishi kwa sababu source of her song ilikuwa tu kwenye madhabahu ya Bwana.
Bwana.
Kuna wimbo ameimba anasema, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana. Unaona, kuna nyimbo nyingi ameimba, unaona, ambazo mpaka leo zinaishi. Kwa hiyo mimi ni shauri waimbaji wetu wanaoimba gospel wakae miguuni pa Roho Mtakatifu, hajaishiwa bado. Anaweza akawapa beat nzuri, akawapa nyimbo nzuri na ufunuo mzuri kutoka madhabahuni, sio wakopi kutoka kule watuletee ladha nyingine kanisani. Wanapoleta wanaleta uvuvio kutoka kule, na ndio maana kuna roho zingine zinaingia ndani ya kanisa, kwa sababu ule uimbaji sio tu uimbaji, ni roho ile, yaani umebeba roho nyuma yake.
Zinaingia sana.
Kila kitu kina roho nyuma yake. Kwa hiyo kama watabeba zile roho wakazileta kanisani, na ndio maana unaona sasa uovu umeshaingia wapi? Kanisani na kwenye madhabahu ya Bwana, na mwisho wa siku kunakuwa na contradiction kubwa. Wakati mwingine tunashindwa kutofautisha kati ya mwimbaji wa gospel au wa injili na mwimbaji wa duniani. Lazima iweko tofauti kwamba huyu anayeimba ni mwimbaji ambaye ametoka kwenye madhabahu ya Bwana. Huyu mwimbaji anayeimba ametoka katika madhabahu ya Wafilisti au ya watu wanaitwa wale watu wa upande wa pili, kwa sababu kila mwimbaji kuna roho nyuma yake.
Kila mwimbaji kuna roho yake.
There is a spirit behind.
Nimepata. Sasa swali jingine nimepata hapo, kila mwimbaji kuna roho iko nyuma yake. Alafu ukasema kwamba wimbo wa gospel, mtu anaimba wimbo wa gospel lazima avae vazi.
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 Kuna mavazi ya aina mbili.
Ndio.
Kuna vazi la kitani, kuna vazi la pamba. Nazungumza mavazi ya kiroho, lakini hayo ambao unavikwa, kwa sababu inategemea na ofisi yako ni ipi katika uimbaji.
Ndio, ndio.
Je, wewe unahudumia watu? Tutakuvisha vazi la pamba. Ndio itabidi uruke, uhakikishe watu mpaka wanakuelewa. Lakini huyu mwimbaji anayemhudumia Mungu, kwanza inahitaji personal relationship, yani ushirika binafsi na Mungu.
Binafsi.
Yani anachokiimba ni maisha.
Maisha yake.
Haimbi tu zile nyimbo zilizotungwa. Akisema Yesu kwetu ni rafiki, ni hivyo.
Ni hivyo.
Akisema najua ananisikia, maana yake yeye mwenyewe anajua.
Anajua.
Hata wewe unayemsikia unahisi kabisa.
Unahisi kabisa.
Sasa tofauti yake pale ni jinsi anavyoishi na huyo Yesu ambaye ni rafiki yake. Lakini kuna mwingine anaweza akaimba maneno yale yale, lakini ukaona anachokiimba ni tofauti na kile ambacho anakisema.
Ni sicho anachokiishi. Kabisa kabisa.
Kwa sababu tunakiimba kile tunachokiishi.
Ndio, ndio.
Tunakihubiri kile tunachokiishi. Na unapokiishi huwa kinajireflect kwa watu, kwa sababu watu wanaosikia wana roho wa Mungu, wanaweza waka design spirit kwamba hii roho inayosema ndani ya mtumishi hapa ni ya Mungu au ni roho nyingine. Kwa hiyo mimi ni shauri waimbaji wanahitaji kukaa miguuni pa Mungu ili kupokea vitu vipya. Roho Mtakatifu hajaishiwa kabisa mpaka sasa, anacho kitu cha kusema na watu wake kwa njia ya uimbaji.
Amen, amen.
Mimi nimekuwa nikifuatilia waimbaji wenzetu wa nchi za jirani, kwa mfano South Africa, ukienda Ghana, ukienda Nigeria, Utaona wale watu wanaweza wakaimba nyimbo katika toni ya kwao, lakini unasikia mguso hata uelewi yale maneno yake. Unasikia mtu anaimba nyimbo kwa lugha ya kwake, lakini unasikia wewe unahudumiwa.
Mguso wa uwepo fulani.
Kwa nini? Kwa sababu ile lugha inatafsiri katika ulimwengu wa kiroho, wa kiroho.
Wow, okay.
Kwa hata sisi tukatumia kaimba Kiswahili, lakini kikawa kimeambatana na upako ambao sio wa kawaida, sio wa duniani hapa, kwa sababu kila kitu kina asili yake, kina asili yake.
Ambao sio wa kawaida. Kwa hiyo baba, unataka uniambie ili mwimbaji aimbe uimbaji wa kimataifa lazima ajiambatanishe na huo upako.
Ili mwimbaji aimbe katika viwango vile vinavyotakiwa, kwanza maisha yake yeye, maisha yake yeye, yani ile source ya ile chemchemi ya uimbaji itokane na mahusiano yake binafsi tu, sio fellowship tu, na kitu kinaitwa intimacy, yani ule ushirika wa ndani binafsi na Mungu.
Maisha yake che yeye binafsi na Mungu. Sawa.
Yani hapo unaponioji niwe najua kabisa hapa ndani kuna Mungu ninaye. Yani acha ile tu ya kusema tunamuona kwenye ibada, mpaka anakuja kwenye ibada, I have the God whom atakayenitumia pale kwenye ile madhabahu. Lakini namba mbili, wanatakiwa kukaa miguuni pa Roho Mtakatifu. Mimi nimekuwa nikifanya huduma ya uimbaji, huwa ninapokuwa kwenye madhabahu ya Bwana, anapopiga mtu wa kinanda nasikia kabisa, huwa nasikia kabisa Roho wa Mungu ananiinspire nyimbo ya kuimba, na nikiimba ile nyimbo, hata kama ni nyimbo ya kawaida, inakuwa na matokeo kwa wale wanaopokea, kwa sababu ile nyimbo kwanza inamgusa Mungu, na Mungu analazimika kushuka kuwahudumia watu, na Mungu anaposhuka kwenye kusanyiko la watu hashuki peke yake, kuna mkusanyiko wa malaika, makerubi, majeshi ya mbinguni, na kazi ya Mungu inakuwa rahisi. Unaweza ukaimba, mchungaji anaweza akawa hana ujumbe, amekuja pale kanisani hana message, lakini wewe unapoimba mchungaji anapata revolution, anapata message, anapata kitu ambacho atawapa watu.
Unapoimba
Kimetoka wapi? Ni mwimbaji umetibua zile chemichemi za uzima.
umetibua chemchemi. Okay.
Kwa hiyo lazima ahakikishe anasikiza Roho Mtakatifu anamuinspire kuimba nini. Namba tatu, anatakiwa mwimbaji awe mnyenyekevu, kwa sababu utakapokuwa unahudumu Mungu katika viwango hivyo, utakuwa unatembea na wingu la Mungu, uwepo wa Mungu. Sasa usipojihadhari, kuna roho inaitwa kiburi itakuja juu yako, na ndio maana waimbaji wengi wanashangaa, anaweza anza vizuri, akaimba vizuri, unamwona anaanza vizuri, lakini mwisho wa siku anaanza kuwa hayuko katika ile level ambayo mlikuwa mnamuona. Sasa hamwezi kumwambia kwa sababu watu wa kiroho wanajua kabisa huyo mtu amepotea. Na kinachoharibu pale ni kiburi, lakini pia anatumia uzoefu. Mambo ya Mungu hayana uzoefu. Mambo ya Mungu ni mapya kila siku. Tunamhitaji Mungu kila dakika, kila wakati. Tunamhitaji Mungu katika nyakati hizi. Dunia inamhitaji Mungu, kila mtu anamhitaji Mungu. So lazima au waimbaji wafuate haya mambo matatu ambayo nimewashauri kama mtumishi wa Bwana, wataona impact. Mimi nimekuwa nikiona waimbaji wengi ambao unaona kabisa wanafanya vizuri katika industry music, hawana maneno na watu, huwa wanatumia muda mwingi kukaa pamoja na Mungu. Mhando mwanangu, the more you spend time with me, unabeba ule uwepo wangu, unabeba ile roho yangu.
Amen.
Kwa unapotumia muda wako na Mungu, roho yake inakuwa pamoja na wewe. Kokote unapokwenda una become God. Ukiimba kichwa chako kinakuwa na impact. Unaweza ukaimba wimbo wa kawaida tu, Bwana Mungu nashangaa kabisa, lakini impact yake ikabadilisha maisha ya watu.
Amen. Lakini baba, na swali la mwisho ambalo nitakwenda kumalizia.
Okay.
Na ndugu mtazamaji, kipindi kinaitwa Muziki wa Gospel. Kama unahitaji kuimba viwango vya kimataifa, basi unaweza ukaendelea kuangalia kipindi hiki, maanake tutakiachia kwa episode. Niko na
Bishop Dr. Daniel John Simfukwe. Mimi ninaimba, ninafundisha mambo ya music. Nimekuwa nikipata uzoefu katika rafiki zetu wa South Africa, lakini pia hata hapa Tanzania nimekuwa nikifundisha kwa vijana wengi wanaomtumikia Mungu katika eneo la industry music, na nachunga kanisa, lakini nalea watumishi katika ufalme huu wa Mungu hapa nchini Tanzania.
Amen. Labda swali la mwisho mtazamaji aweze kunufaika kitu hapo. Okay, labda umesema source of anointing, watazamaji wamekuelewa. Okay, mimi niko vizuri kiroho.
Okay.
Nasema sasa nataka nitafute brandi. Mimi ni msanii, ni mwimbaji wa msanii, mwimbaji.
Sio msanii, ni mwimbaji.
Mimi ni mwimbaji wa gospel. Kuna wasanii wa gospel afu na waimbaji wa gospel. Mimi ni mwimbaji wa gospel.
Kwa tunaposema msanii labda Muhando, tunaposema msanii ni mtu anayeigiza.
Anayeigiza.
Sasa kwenye gospel industry hatuigizi, tunaishi.
Lakini wapo wasanii.
Mimi nazungumzia ministers wanaohudumu.
Sawa, sawa, sawa.
Yeah.
Okay, labda kitu cha tatu mtazamaji, na tunaweza kufunga kipindi chetu kwa leo. Usikose kusubscribe hapo chini ili uweze kupata updates za vipindi vyetu vinavyofuata. Labda swali la mwisho, mtumishi wa Mungu, mimi niko na anointing na ni maisha yangu nimemlingana Mungu vizuri na ni mwimbaji wa gospel.
Sawa. Sawa.
Sasa natamani niimbe na mtu ambaye yuko brand, ambaye anaimba muziki wa kidunia. Nimshirikishe aimbe maneno ya kimungu ili tutangaze injili wote kwa pamoja. Sasa wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe hapo unashauri nini?
Biblia inasema hakuna uhusiano kati ya nuru na giza au Beliali na Roho wa Bwana. So tunahitaji uwezo kuchanganya mafuta na maji, Muhando. Wale wanaoimba hata kama na brand, bado source ya anointing yake ni tofauti na source ya anointing yako.
Ni ile ile. Ndio.
Hiyo ni moja. Source ya anointing yake na source ya anointing yako ni vitu viwili tofauti. Kwa lazima wewe fanya tu vizuri kwa Mungu, atakupa brand. Lakini ukitaka kutumia njia ya yeye umuingize kwako ili akubrand, utakuwa umechanganya madhabahu mbili kwa wakati mmoja, na mwisho wa siku impact yake utaiona.
Amen, amen. Mbili tofauti.
Lazima madhabahu moja hapo ianguke. Sasa mimi ninachokishauri waimbaji wa gospel, wanaweza wakatafuta wako waimbaji ambao ni famous, wana brand na wana upako, wapo. Kaa naye chini, fanya nyimbo pamoja na yeye, then utaona impact inatokea. Lakini pia ukumbuke kipawa ni tunasema kipawa ni mali adimu, kila kinapogeuka kinamtajirisha mtu. Kwa hiyo yeye aanze taratibu na baadaye atafika katika level ambayo Mungu anataka kufika, kwa sababu kila mtu ana level ambayo Mungu amekusudia kufika. David alikuwa anaimba polini, Mfalme Daudi anaimbia mbuzi, anaimbia majani, lakini kile kipawa alipokitunza, siku moja kile kipawa kilimpeleka ikulu, aliimba White House. Kwa hiyo sio tu ni siku moja unaimba leo hapa, kesho utakuja ikulu, ni mchakato. Mungu atakutoa utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Yeah. Mimi nilikuwa ninaimba kanisani, napiga gita naimba, baadaye nikaanza kufanya kwenye concert, baadaye sasa nifanya kwenye huduma nikawa naimba, na mpaka sasa naimba kwa sababu Mungu anamtoa mtu kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Na Mungu ni Mungu ambaye anataka uwe na subira.